Karibu. Karibu. Ah, kijana umerejea. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Niliongea na mwenyekiti kuhusiana na swala lako ambalo uliniambia, lakini kiufupi kwa sasa hivi mwenyekiti yupo na mambo mengi. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nataka nijue bajeti yako wewe kama wewe itakuwa ni shilingi ngapi.
Oh. Bajeti yangu mimi nilitumia 2,300,000. Yaani nilinunua vile vifaa vyote. Kamera, PC, Wi-Fi na boom pia.
Kwa hiyo 2,300,000 wewe itakutosha kabisa.
Inanitosha kabisa. Labda ukinipa na ya usafiri kidogo.
Sawa, mimi nitakupa pesa mradi ukanunue vifaa vyako vingine.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara,
Baba, huyu ndo alionipiga na kunipora spoti.
Una uhakika ni huyo? Kabisa.
Hapana diwani, nisikilize. Binti, ndio mimi?
Ndio.
Wewe na maana wewe ndio umempiga mwanangu, si ndio?
Siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Mwanangu mimi ni muongo, si ndio? Toka nje kwangu. Kwambia toka, toka nyumbani kwangu.
Nisikilize, hapana mheshimiwa, nisikilize basi.
Toka kwangu. Toka kwangu. Na sikuone tena. Toka.
Sawa, hiyo hela.
Toka. Hamna hela hapa. Toka.
kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara.
Shemeji yangu, hayo ndo yaliyonikuta. Maana hapa nilikuwa natafuta msaada, tukamtoe yule mtu pale kwangu.
Mimi natumai kwa tukio ambalo limetokea ndio maana kidogo kichwa chako hakiko sawa. Lakini sidhani kama mambo yapo. Ila sikiliza, hata kama yapo, mimi unavyoniona mimi hapa, mimi niko vizuri, nipo gado ujue. Mimi nilipotoka kijijini kwenyewe huko babu zangu kila siku walikuwa wananifanyia michongo ya dawa. Kwamba mimi nina kinga ko. Kwa cha msingi hapa kama vipi watu wenzetu. Nikalisolve hilo tatizo, mwenyekiti akija tu mambo atakuwa akute mambo yashakuwa fresh.
Sawa shemeji yangu, maana hapa yenyewe mume wangu hata sijui yuko wapi. Utafanya la maana, tuondoke.
Twenzetu.
Haya.
Ina maana yule ni kaka yako? Mbona hukuniambia tokea mwanzo?
Nisingeweza kukwambia kwa sababu hata mwenyewe nashangaa nimekuona pale. Sio kakangu yule ulimuona pale. Kuna kakangu mwingine. Anadai kwamba amekuteka na kuna sehemu kakufungia.
Unanichekesha rafiki yangu. Mimi teja kitembo 45 wa mtaa. Hakuna mtu wote ambaye anijue mimi afu mimi niteketeke kizembezembe. Acha masiala wewe.
Hata mimi nashangaa kama unavyoshangaa wewe.
Isije kawa ndugu yangu yule Mturuki ambaye nimetoroka naye kijijini kuja Dar kutafuta maisha, maana yule anapenda sana shobo yule.
Itakuwa sijui lakini.
Baba na mama sione kunitetea. Kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara,
Sione kunitetea.
kipaimara, oh jamani, kipaimara.
Jamani ruga gongana, kipaimara, kipaimara.
Chagama, ukisikia mtu anaomba lifti, anataka kupiga nauli, basi ndio wewe. Yaani umekuja hata masaa mawili hujamaliza unavaa na nguo zangu. Nani amekuruhusu uvae nguo zangu?
Samahani sana ndugu yangu, ila Lolo ndo amenipatia hizi nguo ili kusudi niweze kufua nguo zangu, maana zimechafuka sana na jasho, ila zitakapokauka basi nitavaa, kisha za kwako nitakufulia na kurudisha pale ambapo Lolo alizikuta.
Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja. Hautaki kuvaa nguo zangu. Vua sasa hivi.
Sasa blaza, nivue sasa hivi ina maana nikae uchi?
Utajua mwenyewe.
Kaka, kwani kuna nini?
Kuna nini? Unajua alichokifanya? Wewe ndio umempa nguo zangu.
Sasa kaka, ukiamua kumpa msaada mtu mpe moja kwa moja, sio nampa huku unachuki naye. Ni kweli mimi nimempa nguo zako kwa sababu unaona nguo zake zile ni chafu, ameamua kuzifua, zikikauka atarudisha nguo zako. Afu isitoshe zile nguo hujazivaa muda mrefu na uzivaagi, kwani kuna shida gani hapo?
Sikia. Endelea kuvaa hizo nguo. Lakini wewe mwisho wako. Leo navaa nguo hizo, kesho tutataka kufanya vitu vingine hapa. Sasa lakini kwa kuwa tunasaidiana, tosha gari ya mzee. Sawa.
Lolo, naona kama vile nakupa wakati mgumu. Hivyo nguo zangu zitakapokauka, basi nitaomba niondoke hapa nyumbani kwenu.
Hapana, usijali mpenzi wangu. Yaani mimi nilikuahidi nitakuwa naye bega kwa bega. Kwa hilo yani hata usijali. Alafu naomba nikusaidie kufua.
Asante sana kipenzi. Labda nikwambie kitu kimoja Lolo. Hili penzi letu ni la kufa na kuzikana. Hata kama siku moja nitakufa na ukaja kunizika, basi ukifa nitarudi ili na mimi nikuzike. Nakupenda sana Lolo.
Baba na mama sioni kunitetea. Baba na mama sioni kunitetea. Kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, oh jamani, kipaimara.
Wewe ina maana bado hujaondoka?
Nimeshindwa kuondoka jana kwa sababu diwani ni msaada wangu mkubwa sana kwangu. Isitoshe, tuliongea mengi na diwani. Alivyotoka mwanaye akanitimua. Sikufahamu kwamba yule mtu niliyompola chakula ni mwanaye. Imenilazimu tu nilale hapa kutokana sina pa kwenda, sina pa kulala. Wacha tu nikae, huenda atanionea huruma.
Usizani kama diwani ni mtu mzuri. Diwani ni mtu mbaya sana. Alidiriki mimi kuniunguza mkono wangu. Umeona? Umeona? Kama una shida ya chakula, ikifika saa 11 nitatoka hapa nitakupa chakula, lakini usizurure zurure hapa. Diwani akikukuta, mimi sitaki lawama. Diwani ni mtu mbaya sana.
Sasa hizi
Hivi una akili timamu wewe? Unakielewa unachokifanya? Yaani mimi natoka zangu kazini narudi nyumbani na kukuta upo. Nafu naomba nisikilize. Kama ulikuwa kuolewa bado basi usingekubali kuliko kuchezeana akili hapa.
nisamee mume wangu, nilienda kwa shoga yangu, kuna ishu nilienda kuimalizia, lakini hata hivyo nikapitia gengeni, nikakuta nyanya wamefunga.
Mpumbavu akili. Wewe muuza genge gani akafunga nyanya saa hizi? Muda huu wa kuuza hizo nyanya. Wewe unasema akafunga, hebu nipe funguo hiyo.
Mbona unashtuka?
Shemeji, nilimwacha pale.
Sasa kama umemwacha hapa yupo wapi?
Mimi mwenyewe nashaka alikuwepo hapa. Umeona hapa? Hapa.
Sasa shemeji, umeniambia yupo hapa na mtu simuone. Mimi nikuelewe vipi? Au ndo tuseme mambo ya uchawi kayeyuka kaondoka? Sikia nikwambie, kama ni mambo ya uchawi kweli, sawa, siwezi kupinga maana mambo ya uchawi yapo. Lakini mchawi hawezi kukaa mpaka saa hizi hapa. Atakuwa kashayuka kashaenda kufanya mambo yake mengine. Wewe ingia ndani, tumsubirie brother tujue tunalijenga vipi hili swala.
Shemeji, mimi nibaki tena hapa? Ah, haiwezekani shemeji yangu. Ah, we.
Sasa utaenda wapi na hapa ndo nyumbani?
Ah, mimi nitajua mwenyewe pa kwenda, lakini kubaki hapa haiwezekani we.
Basi shemeji, msubirie brother basi aje kwanza.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara,
Unajua nini? Hauwezi kuwa kipa bora ama maarufu bila kupata nafasi ya kuchezea timu kubwa.
Ni kweli na naelewa hilo mpenzi wangu, ila walishawahi kutaka kunisajili Namungo, lakini sikutaka kwa kuamini Namungo ni timu ndogo, nami ndoto zangu ni kuja kuchezea Borussia Dortmund.
Hapo ndipo ulipokosea. Laiti kama ungekubali kuchezea Namungo, ungekuja kuonekana na timu kubwa kama Simba ama Yanga. Ungepata nafasi, labda wangeweza kukuchukua.
Hapo sawa, nimekuelewa, lakini pia nimeelewa ushauri wako. Kama itatokea hiyo nafasi ya dhahabu kwa mara nyingine, basi sitokubali kabisa nichezee almasi kwenye tundu la choo. Asante kwa ushauri wako kipenzi.
Najua unaamini hicho unachokifanya. Nami nipo tayari kukusubiria ili uweze kukamilisha malengo yako. Pia nikupe hongera kwa kuifanya timu yako Mwenyekiti FC kuchukua ubingwa kwenye kombe la Diwani Cup.
Asante mpenzi wangu, nakupenda.
kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara.
Wewe vipi? Na kitu gani ambacho unajaribu kutaka kukifanya?
Jiongeze kwenye vitanda tuko wawili tu, alafu wote watu wazima.
Kumbuka kilichonileta hapa ni msaada wako tu na sio kitu kingine chochote, ili nikipata afadhali niweze kuondoka nyumbani. Hivyo basi, kama umeamua kunisaidia, ibaki kuwa msaada tu na sio kitu kingine chochote.
Kumbuka hapa uko nyumbani kwangu na inabidi ufanye kila mimi ninachokitaka. Alafu mimi mume wangu kasafiri na muda mrefu, kwa hiyo mimi nimemisi.
Dadangu, kumbuka wewe ni mke wa mtu. Alafu isitoshe hicho unachotaka wewe kukifanya, kumbuka utakuwa tunaingia katika jambo ambalo Mungu mwenyewe hapendi. Ameleta hadi aya yake kabisa ya kusisitiza kitu hakifai. La takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Yaani tukae mbali na zinaa.
Sasa mimi ndo nimekusaidia au Mungu ndo kakusaidia? Basi sawa, ondoka kwangu.
Hapana. Hivi tuondoke siku huu. Okay. Nipo tayari kufanya hicho kitu, ila sitarajii kama kitajirudia tena kwa siku nyingine.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara, kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, oh jamani, kipaimara.